Yes, watu kama unavyoona wanamwagika, wanaingia, watu wa kutosha, wametamalaki na utaratibu unazingatiwa kama ilivyokuwa. Jeshi la polisi linafata utaratibu. Hakika wananchi wapo wa kutosha, wananchi wako wengi sana, wapo wa kutosha.
Wale pale
Hapa lazima ufate utaratibu, huwezi ukakurupuka kuelekea sehemu yoyote ile. Hii ni siku ya kibabe, siku ya kufurahia. Hakika wananchi wanafurahia. Naam, ukisikia wananchi wana kazi yao, basi ni leo wana kazi yao. Kama unavyowaona wapo wa kutosha, wapo wengi na utaratibu unazingatiwa vya kutosha. Yes. Of course, unaona umati wa watu ambao unamwagika muda huu ni watu wa kutosha, watu wengi, kila mtu akijaribu kupambania nafasi ya kuweza kuingia uwanjani. Watu wanalalamika kwamba utaratibu hawajaridhishwa nao, lakini hawa ni mashabiki wa Young Africans, wananchi, taratibu wakianza kujongea wakiwa na ile kauli mbiu yao ambayo inasema wewe hauogopi. Watu wapo wa kutosha, umati unamwagika. Hakika wananchi wamemiminika, wananchi wapo wa kutosha. Utaratibu unafuatwa taratibu, lazima uzingatie sheria ambazo zinawekwa. Yes, hii ndiyo maana ya wananchi. Kwani wewe huogopi? Wana hiyo kauli mbiu yao ambayo wanaenda nayo. Huo umati unamiminika, umati wa kutosha. Kate, kate. Leo utaratibu unaonekana umebadilika kwa kiasi kikubwa, tofauti na jana ambapo kulikuwa na misululu mirefu ya foleni, lakini namna ambavyo inaonekana leo, askari wanawaruhusu watu kwa makundi makundi, kuondoa zile purukushani, kuondoa misuguano ya hapa na pale. Lakini kama unavyoona jeshi la polisi limejipanga na watu wanaingia kwa utaratibu ambao ni mzuri. Yes, kama unavyoona ni makundi ya watu ambao wanaingia, wanazidi kumiminika. Unawaona askari farasi nao wakiwa wameweka kambi hapa kuhakikisha kwamba watu wanaingia kwa utaratibu maalum, kwa kuzingatia utaratibu ambao umewekwa. Na leo wananchi wamemwagika vya kutosha kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wapo wa kutosha, wamemwagika kwa kiasi kikubwa. Of course, hao ni wananchi, hao ni wananchi ambao wanamwagika, wapo wengi wa kutosha. Kama unavyoona utaratibu unazingatiwa. Hawa hapo wanaruhusiwa baadhi yao, hao utaratibu huo lazima ufuate utaratibu. Kiasi kadhaa wanaruhusiwa, wanapita, wanaingia. Na kama unavyoona ni watu ambao wanabashasha kweli kweli kuelekea kilele cha siku ya mwananchi, wanatamani kuwaona wachezaji wao. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye kwa muda mrefu walikuwa wanatamani kuwa naye, lakini Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme kutoka pale Zimbabwe, ambaye ametoka Azam na kujiunga na wananchi Dar es Salaam Young Africans.
Lakini ukiachana na hao wako wengi. MVP wa msimu ambao umemalizika, wamzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye ameongeza mkataba wa kuwatumikia wananchi, nao wanatamani kumuona nyota wao. Hakika leo pamekucha, wananchi kwenye ubora wao, wananchi kwenye wingi wao, kila mmoja anajaribu kupambania jinsi gani anaweza akapata nafasi ya kuingia ndani, lakini mvutano ni mkubwa kweli kweli. Wananchi wanatamani kuingia ndani, misululu ya mistari ya kutosha hiyo hapo ikiwa inaingia ndani. Hakuna ambaye hapendi raha, hakuna ambaye hapendi raha. Watu na Yanga yao, Yanga iko moyoni, Yanga ipo damuni. Utawaambia nini bwana wananchi? Vuvuzela kwa wingi, wachumba wazuri unawaona hapo. Hakika siku imefana, siku iliyosubiriwa na watu wengi hii hapa. Kauli mbiu inasema wewe hauogopi. Wananchi wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha wanasherehesha siku yao. Hawa ndo wananchi bwana, utawaambia nini? Nini utawaambia wananchi kwenye siku yao kama hii? Hatari sana wananchi. Wananchi wamemwagika, wananchi wako wengi kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Hawa ni wananchi, hakika wako wa kutosha, wapo wengi na utaratibu unazingatiwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakaingia ndani. Hawa ndio wananchi. Ngoja waisha hapa tuombe. Wanaenda huko.